Zikitolewa uwanjani na kamisa wa mchezo Abed Mziba Tekelo. Chama la Wana kwa kutokana na ugeni wao wanalazimika wao kuhakikisha kwamba wanawasalimia wenzao waliokuta mwenyeji. Ni utaratibu ambao uko duniani kote. Fountain Gate wakionekana hakuna mabadiliko mengi, ni wengi ni wale ambao walianza kwenye mchezo uliopita. Ni chama la wana ambalo kama kawaida pale langoni yupo Amiri Peter, ndio atakuwa langoni. Ramadhani Kayoko ndio mwamuzi, atasaidiwa na Kasim Mpanga pamoja na Glory Tesha. Anaitwa Mohamed Laiza Lekeru. Ukienda Arusha mjini pale ukumtafuta wewe ulizia tu Leke. Juma Hussein kocha kwa upande wa chama la wana. Na kwa filimbi hiyo ndio tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hapa ni Tanzanite Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara. Naonekana Andrew William pia yuko pale, ameachwa yeye. Andrew William anapiga moja kwa moja kule na kazuri anakamata goalkeeper Rashid Ibrahim Abdullah kulandana Mokono. Pigwa shuti la moja kwa moja ndani kule. Piga pembeni ile. Imepiga nyavu za nje. Goalkeeper akisema mbona mniangalii mimi? Ukuta ulichanguka ule. Stand United ameamua kupiga moja kwa moja ndani huku. Gonga kichwa kile, cheza na kamata goalkeeper. Anapewa goalkeeper. Alienda akaruka juu ule Tatizo Shem. Sasa sijajua wakati huu tatizo lilikuwa nini. Inaliruka ile Tatizo Hosea Shem. Kaikiwa tena Yusufu Hamisi, mwendo umo. Hamisi Yusufu, Yusufu Hamisi anawekwa chini. Na kadi ya njano imetoka. Kwa dakika hii ya 20 bwana wewe ulicheza Yusufu Hamisi. Anaonekana mwendo umo. Wameanziana, jaribu shuti la mbali kule, kana kamata goalkeeper. Hamisi. Itaingia Omari Hamisi, jezi nambari 26. Chini ya boli. Anapoteza mali ile. Emmanuel Manyanda. Manyanda! Bado target sio nzuri kwao. Fountain kwenye shambulizi sasa. Kuna mtu kaekwa chini lakini advantage imetolewa. Kama anaweza akapata chochote, one two nzuri sana ile ndani ya boxi. Cheza goalkeeper na kao nzuri kabisa goalkeeper Amiri Peter. Kuna mtu alikula kiwiko ambacho dhahiri kama mwamuzi ameona vizuri ile ni kadi. Lakini akaacha advantage kwamba mwenyeji anaweza akapata chochote kitu. Maana adhabu baadaye unaweza ukairudia na ukaihukumu tu pia. Mbavu kunesa. Ingiza ndani huku chini chini kaikiwa tena Saidi. Atawahi Saidi, piga na babatiza na kao zuri goalkeeper. Hata hivyo tayari mpira ushatoka nje. Shughuli ikawa nzito kwake. Cheza Sadiki Saidi. Amempa Anaki Joseph Mtambi. Mtambi anaingiza ndani kule, gonga kichwa mpira ule. Ya kutumia vyema. Cross nzuri ile ya Anaki Joseph Mtambi. Anajikuta akijilaumu mwenyewe nini kafanya. Ameidondosha katikati kule, gonga kichwa kile, cheza golikipa anapangua. Nafasi nyingine ile kwa chama la wana, anadondoka yeye mwenyewe. Wakati wote na kaunawa. Do. Lucas Sendama piga kichwa kizuri akasave golikipa Parapanda. Nafasi ya pili akaanguka yeye. Lucas Sendama na goli pekee lile la Stand United kwenye mchezo uliopita alifunga yeye Lucas Sendama, lakini wakati huu kiatu kimemsaliti. Mokono, Mokono namna gani bado Mokono anagonga mwamba mpira ule. Alimuona kabisa goalkeeper amesogea mbele kidogo kiduchu, lakini mpira ukagonga mwamba na kwenda nje. Rudishiwa tena Saidi, tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, inapiga goalkeeper bado, nafasi nyingine tena ile kauzuri na kamata goalkeeper Parapanda. Save nyingine kwa goalkeeper watu hapa Rashid Ibrahim Abdullah Parapanda, inatumbukiza kubwa ndani huku, gonga kichwa kile, bado nafasi nyingine kwa Yusufu Hamisi. Yusufu anaunyonyoa ndani, gonga kichwa na kauzuri anakamata tena goalkeeper.
Kiambua nyanyuka baba, tuendelee. Lucas Sendama aliamua kutoa pasi ya ndani ile kwa Sendama, lakini alipiga mpira ukaelekea aliposimama goalkeeper. Dakika 45 zimemalizika, hakuna mbabe baina yao. Tunaenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili, ambao alicheza sivyostahili. Jaribu kwenda ile Lucas Sendama, lakini Kasimu Mpanga anasema weka boli pale. Cross nzuri ile ya Saidi Hashim kishindwa kuimaliza. Iongezea mwendo ile Shomari. Edgar William Mwampangama wanamuita Duma wenyewe. Edgar ndani ya boksi, nafasi ile namna gani Edgar? Imeingizwa nyingine ndani huku, Kauzuru anaondosha. Bado Mokono anaunyanyua uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Fountain Gate wakiendelea kuwapa raha mashabiki wao hapa Babati mjini, wengine wakionekana wanawapa mkono wa kwaheri Stand United kama kweli wanataka kusonga mbele. Amesimama kocha hapa anashangaa nini kimwakuta. Ilipigwa cross ile na Shomari, ikaja kama inazagazaga, akatuliza tu touch tu ile kifuani, alafu chini akamalizia Elie Eldinho Mokono. Lekeru kocha huyu akishangilia na yeye kwamba jambo limekwisha, kibarua alichopewa jioni kuibakisha timu. Imeanziwa tena Saidi, tumbukiza kubwa ndani kule, bado nafasi ile kwa Stand United, bado nafasi nyingine tena wanaondosha, shinda kutumia vizuri ile. Ingiza ndani huku kucheza mpira wanacheza chama la wana kufunga ndo shughuli. Emmanuel Manyanda rushia tena Saidi Hashim, amezungusha tena ndani kule, nafasi ile. Krosi nyingi zinaingia ndani, lakini kwa bado wanalishwa mipira sana washambuliaji tangu kipindi cha kwanza, ila kumalizia imekuwa bado ni tatizo sugu kwa Stand United. Amenyanyua Selemani Richard ndani kule, goal kick. Pasi nyingine tena Omari Hamisi anashindwa kuitumia vizuri. Cross maridadi ile ya Selemani Richard, mpira wake unakwenda nje. Yusuf Hamisi cheza ndani huko kwa Rajabu, piga shuti la moja kwa moja kule, kwenda nje, goal kick. Rajabu Athmani, lakini mpira wake umekwenda nje. Saidi Hashim, Rajabu Athmani anatumia kushoto, anaamua kuizungusha ndani kule, nafasi ile, namna gani chama la wana we, bado dakika zinazidi kusogea, asilimia ili asonge hapa anahitaji kushinda magoli 4. Yusuf Asmani jaribu ile, Yusufu Hamisi ingia nao kadhaa wa kutosha. Mashabiki ni wengi waliojitokeza kwa wingi kweli kweli, roho zao kwa sasa kwatu. Edgar William Mwampangama ingiza pasi nzuri sana, nafasi ile, Edgar cheza golikipa. Edgar William anashindwa yeye na nyavu. Yusuf Hamisi anapiga chenga anapotaka yeye. Yusuf Hamisi ndani ya boksi anaingiza ndani, nafasi ile, cheza na kamata golikipa. Aliamua kutembea na kijiji kizima kile Yusufu Hamisi, akichukua mwananchi wa kawaida, wanafunzi, watendaji wa vijiji, kata, tarafa, wote wakakusanya, twendeni kwenye mkutano la mgambo limelia. Akaingia nao mpaka kwenye ukumbi, akatoa pasi kwa mwenyekiti kufungua. Mwenyekiti akapatwa na kigugumizi, mkutano ukaishia hapo. Haya, Edgar tupa nzuri sana kwenye njia ile, nafasi nyingine tena kwa Fountain, kipa ametoka namna gani, kamlenga tena kipa. Kwa nafasi nzuri sana ile wamepata.
Edgar William alipiga bonge la pasi la miaka ya mbele mbele sana hii, lakini Hashim Kindemile akashindwa kutumia vyema. Arafat tumbukiza kubwa ndani kule, cheza golikipa anapangua, nilikwambia ameshafanya hizo pia kwenye michuano ya under 20. Haya, geuka nayo ile Arafat yule, hapana, ingiza ndani huku Kindemile Hashim, nafasi penalty. Arafat Ali amewekwa chini ile. Wakati aliyepata kadi ni Cosmas Lucas, ni penalty. Kaambua Charles Komanya ndo umecheza. Watu wamesimama huku wanajiandaa pengine kushangilia. Dakika ya 90 ya kuhesabu, Fountain wakipata penalty. Anapiga nani? Edgar William kapewa. Edgar William Mwampangama anauweka kwenye nyavu. Edgar William Mwampangama Duma anajua uchungu wa kucheza championship. Alicheza na Mbeya Kwanza wakapanda wakashuka. Amekuja kuhakikisha kwamba michezo kwenye mkoa wake inaendelea kuimarika. Aliweka Kindemile kwa Arafat Ali akawekwa chini. Penalty akaamua kumwachia Edgar William Mwampangama Duma akauweka kwenye nyavu. Goli la pili kwa Fountain Gate. Frederick Tluway Sumaye, waziri mkuu katika awamu ya tatu kwa miaka 10, kupiga tobo lile, lakini amezuiwa. Waziri mkuu ambaye yeye sasa na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa wanatai kwenye miaka ya kuongoza mfululizo, wote miaka kapigwa buti huku. Naam, ni rasmi sasa, Fountain Gate wapo Premier League. Kila mtu anaenda kucheza anapochezaga. Takwimu zikionyesha magoli 2-0. Mipira iliyolenga lango ilikuwa ni 6-6, iliyokwenda nje ni 4-6. Umiliki wa mpira ukibaki kwa chama la wana kwa asilimia 53 dhidi ya 47. Magoli tu ndio imekuwa shida kwao. Dakika 90 zimemalizika, Fountain Gate magoli 2, Stand United 0. Aggregate Fountain magoli 5, Stand United goli 1. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine.